Kushukuru sana mwenyekiti wa kikao hiki. Katika mkutano wetu wa kitaifa wa kujadili hali ya demokrasia nchini kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025 ambao ulishirikisha vyama vya TCD na vyama vyote vyenye usajili kamili na wadau wengine wa demokrasia. Katika makubaliano hayo, katika mjadala huo, tulifikia makubaliano kwamba mchakato wa kupata katiba mpya inayotokana na maoni ya wananchi ukwamuliwe na hatimaye tupate katiba yenye misingi imara ya demokrasia. Na tulifarijika na kauli ya Rais ya tarehe 3 Januari 2023 ya kuweza kuunda kamati maalum ya kuweza kupata maoni na kutazama katiba inayopendekezwa na rasimu ya Jaji Warioba. Lakini pia nahitaji tu kusisitiza, na kwa kuwa waziri wa sheria yuko hapa au na mwanasheria mkuu, kwamba zile ripoti za tume ya Jaji Warioba ambazo zilikuwa zaidi ya 10 nadhani, hivi sasa ni vigumu kweli kuzipata katika tovuti. Ni vyema tunavyoelekea katika masuala haya taarifa hizi zikaweza kupatikana kwa urahisi, kwa sababu zina mafunzo mengi na zinaeleza wazi kwamba baada ya kuifanya kazi tume ya Jaji Warioba ikabaini kwamba kumbe Watanzania wanajua mambo gani wanataka yawemo ndani ya katiba. Lakini tukabaini kwamba katika mkutano ule kwa kweli tunakuwa tunajidanganya tukidhani kwamba tunaweza kupata katiba mpya kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025. Na hili lilisisitizwa sana na Mzee Cheyo kwamba turejee kwenye mapendekezo yaliyotolewa na kukubaliwa na Rais Kikwete mwaka 2014. Kwa sababu chaguzi lazima zifanyike, basi tuweze kufanya mabadiliko madogo ya katiba ili uchaguzi unaokuja uweze kusimamiwa na tume huru ya uchaguzi. Lakini pia paweze kuwa na ushiriki mpana, kwamba mtu asiyekuwa na chama lakini anahitaji kuwa mwenyekiti wa kijiji ashughulikie matatizo yaliyopo kwenye kijiji chake, hahitaji kuingia katika taratibu ya vyama vya siasa. Huyu jamaa asizuiwe kuwa kiongozi katika kijiji chake, asizuiwe kuwa diwani, asizuiwe kuwa mbunge, na kama anataka kugombea urais basi aweze kugombea urais. Na ni kweli haya mambo yaliwekwa ndani ya rasimu ya katiba ya Jaji Warioba na pia yakawekwa ndani ya katiba inayopendekezwa. Lakini katiba inayotuongoza hivi sasa ni katiba ya 1977, sio katiba iliyopendekezwa. Kwa hiyo hiyo katiba ya 1977 ifanyiwe marekebisho kuweza kuwekwa tume huru ya uchaguzi. Lakini pia TCD ilipendekeza kwamba ile tume huru ya uchaguzi iweze kuwa na alau watendaji wake muhimu, skeleton staff. Hivi sasa tume iko juu, inategemea watendaji ndani ya serikali. Vile vile kwamba uchaguzi wa rais uweze kuhojiwa mahakamani na kwamba rais achaguliwe akipata asilimia zaidi ya 50. Na katika maazimio yetu pia tulipendekeza kwamba kwa sababu muda ni mfupi na swala la kuweza kukamilisha tume huru ya uchaguzi, na namshukuru sana Mzee Wasira hapa. Mzee Wasira ana busara sana, amelieleza kwamba huwezi ukafanya marekebisho yanayopendekezwa na kikosi kazi. Na sisi tulisema kabisa kwamba marekebisho hasa ile kamati ya uteuzi iliyomo ndani ya kikosi kazi tunaiunga mkono iweze kutumiwa, lakini huwezi ukaitumia hiyo bila kufanya mabadiliko ya katiba iliyopo hivi sasa. Na kuhusu elimu, Tulisema kwamba kazi ya tume ya Jaji Warioba imefanya kazi kubwa. Randama ya katiba inaweza ikawa mwongozo mzuri wa kueleza mafunzo na kutoa elimu kuhusu katiba. Kwa hiyo mambo haya tuweze kuyatumia na asasi za kiraia ziweze kufanya kazi hiyo, na hiyo fedha iliyotengwa na serikali basi tuweze kuipenyeza kwenye asasi za kiraia ziweze kufanya kazi ya mafunzo ya katiba kwa kutumia pia randama ya katiba ya Jaji Warioba. Haya ni mapendekezo muhimu kusudi uchaguzi wa serikali za mitaa usimamiwe na Tume Huru ya Uchaguzi na uchaguzi mkuu usimamiwe na Tume Huru ya Uchaguzi ili kujenga misingi imara ya amani. Na sisi kwa ujumla wetu tunamshukuru Rais Samia kwa sababu mambo haya tunayajadili kwa sababu yeye kafungua fursa ya kuweza kubadilishana mawazo, na vyama vyote vilishiriki na tukafikia maazimio haya. Kwa hiyo maazimio ni ya CCM, ya Chadema, ya ACT Wazalendo, ya CUF, ya Chauma na vyama vyote vyenye usajili wa kudumu.